Hiyo shimo unatoka, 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 unatoka. Wanatoka kwenye mashimo, mashimo, mashimo. Nyosha mikono yako kule nyuma. Roho ya kifo, nyosha mikono yako. Roho ya kifo, roho ya kifo, roho ya kifo, ilo kaburi wamekuchimbia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Out, out, out. Roho ya kifo, roho ya kifo imenaswa, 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 imenaswa. Imenaswa, imenaswa. Yes, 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 yes. Ndio, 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 ndio. Imeshikwa, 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 imeshikwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za vifo, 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 roho za vifo. Hamna mamlaka, hamna mamlaka. Mama, simama tu, simama tu, simama tu. Roho za vifo zimeshindwa kwa jina la Yesu. Naomba microphone nyingine hapo. Mamangu, umelia sana, umelia sana, umelia sana kwenye maisha, umelia sana, umelia sana. Ni kweli maisha hayajawahi kuwa kama jinsi ulifikiria ama jinsi ulidhania. Unapopanga hiki kinafanyika kingine. Ni kweli, lakini ninaambiwa tu nikuzungumza na wewe, nikwambie kwamba kuanzia leo Mungu ameyaona machozi yako, amesikia kilio chako, na kuanzia leo atakupigania. Vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Kwa jina la Yesu, nyosha mikono yako miwili kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, kwa jina la Yesu, kila kitu kilichomliza kasababisha kwamba akalia akakosa tumaini kwenye maisha yake, leo kwa jina la Yesu Kristo.